Also getting out to the sea.
Lead to the sea.
So when either there is an attack, then the guards move out and go to the passenger.
To the sea. Ah, fast jet.
Yes, they flee.
And then they flee. Oh, there's a tunnel.
Yeah.
There's a tunnel leading to the sea.
Yes. And also, yeah.
For evacuate.
And within this house there is also another building which he was also using that as an office during his living time.
Ah, demarcation.
Yes.
But it's no longer used. Yeah? The tunnel no longer.
No.
Kiongozi.
Nyingine. Nyingine, aha.
City here in the historical college.
Much, we're very much impressed. Yes.
Yes.
It's very significant. And then in the past, currently the college is agriculture.
Yeah.
Yes.
And Dr. Bashiru said that he will connect this one to those political colleges, that of Kibaha, Tunguu, yeah.
Ah. Oh, yeah.
So together with the livestock courses, this one, and also political courses will be available here.
Okay, that's good.
So for future,
Yeah, that's the for the political, and then here maybe the practical training.
yeah,
Yeah.
Yes.
It's even our wishes that we trainees and as well as the students who have been gathered here, we could go maybe to China for further studies, maybe masters, PhD.
Yeah. Yeah. We will try to find some opportunity.
or exchange programs.
Yes.
Try to find some opportunity for you to join some programs.
We real, real wish to hear from you.
Yeah, the program for maybe for 2 or 3 weeks on agriculture.
Thank you.
Yeah.
I really appreciate that.
So I, together with these things, we'll find an appointment to you with the college leaders.
Yes.
Then we'll come to the office also to discuss these
Yeah. And
Discuss about
things.
also we have some agriculture experts.
that.
They are stationed here in Morogoro.
Yeah.
See what kind of collaboration we could
Okay.
We really appreciate on that.
have. Yes. All right.
I think
Yes.
Thank you very much.
Thank you. Thank you so much.
come to see you at your
Balozi,
Thank you for your introduction.
office.
tunawashukuru sana.
Thank you.
Tutakuja kukuona vizuri.
Thank you. Thank you so much. So, Ambassador, thank you. Thank you. Thank you,
Obrigado.
Thank you very much.
madam. Hello. Thank you. Thank you.
Obrigado.
Thank you.
Obrigado. Obrigado for
Yes. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Yes. Okay. All the best.
Jumamosi tuna majukumu mengine mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana. Viongozi wa chama wilaya, viongozi wa jumuiya zote za wilaya, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote, kaimu mkurugenzi na wataalamu, waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Wala madiwani pia.
Kwa kweli tunawashukuru sana na chuo in general, chuo na staff wa chuo hichi. Tutakuwa tukipata wageni kama hatutasita kuwaambia. Manake sasa yeye amekuja ameona, na hiyo ripoti tumempa, amesomewa, amesema ngoja akaangalie zile changamoto zilizopo na yeye atasema nini katika hizo. Na tumemwambia jinsi ambavyo wenzao wamefanya. Lakini pia mkuu wa chuo utalikumbuka, msemaji alikuwa akimweleza katika ile jambo ambalo liliongezea lile la kubadilishana utaalamu. Amesema hilo nalo tunaweza tukaenda kukaa mezani tukaliongelea. Kwa hiyo tutatafuta appointment kwake tukakaa hilo. Mengine yanaweza yakawa yanaanza sasa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kipekee kwa hili ambalo limefanyika. Sio hakikuwa kitu kikubwa sana hivi, hatukutegemea tungekaa muda wote hivi. Sisi tulijua mpaka saa 5 kamili tungekuwa tunaondoka, maana saa 4:30 angeondoka. Lakini sasa kama mgeni akija naye hakuharakishi kumaliza, huwezi kumuuliza mbona ulisema utakaa nusu saa tu. Sisi kwetu akija wageni ni baraka hivyo. Kwa hiyo uongozi wa chuo mtusamee kwa ratiba zinazokuwa za mara kwa mara, lakini ndio ile ambavyo wanakuwa wanakuja. Lakini kama ambavyo tumekuwa tukisema zile hela za Mnangagwa, mipango bado inaendelea kufanyika. Kama ambavyo niliahidi kabla hajaja katibu mkuu hapa, niliahidi kwamba ile hela ni ya chuo hichi na itafanya kazi za chuo hichi. Kwa hiyo na utaratibu bado ule ule. Na tulizifungulia akaunti maalum ambazo zimetulia vile vile. Kwa hiyo mipango ikisha kuwa tayari, kuanzia viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, tutajulishana na shughuli zitaendelea.
Na yeye balozi huyu ya China hilo jambo atakalolisema anataka kulifanya, basi tutashirikishana pia. Sio tushirikishane la leo alafu tusiwaambie tena. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Kama kuna sehemu tumewakwaza mtusa.
Twende.
Majina. Jina langu naitwa Erasto Yohana Sima, katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Leo tumefika hapa chuo cha Kaole Bagamoyo, chuo kinachomilikiwa na Chama cha Mapinduzi lakini kuendeshwa na Jumuiya ya Wazazi. Tumefika hapa kwa ajili ya ujio wa kuja na balozi wa China kama ambavyo mmemwona, na wale mabalozi wawili kutoka Msumbiji na kutoka Zimbabwe. Safari hasa ilikuwa maalum kwa ajili ya balozi wa China. Balozi wa China ameona watu wengi wakiwa wanakuja hapa chuoni, lakini pia balozi huyu wa China amepata historia huko nyuma ya chuo cha Kaole, jinsi ambavyo kilikuwa ni sehemu ya wapigania uhuru wa Afrika na mambo mengi yaliyofanyika hapa. Basi akawa anapenda kwamba afike hapa na akapanga basi tarehe 2 mwezi wa 3, yani leo, aweze kutembelea hapa. Sisi baada ya kupata ujumbe wake kwamba anapenda kuja hapa, na sisi ikabidi tuwaalike sasa mabalozi hao wa nchi zingine kwa umuhimu wao pia, kwa maana balozi wa Msumbiji ambao tayari watu wa Msumbiji kutoka chama cha Frelimo walishakuja hapa wakaangalia jinsi ambavyo Samora alikuwa anakaa na nyumba yake, na wakaahidi pia kuitengeneza ile nyumba yake, lakini pia na vitu mbalimbali watakavyovifanya. Lakini pia kwa balozi wa Zimbabwe pia tulimwalika kwa sababu rais wa Zimbabwe alipokuja hapa mwaka 2018 alifika hapa chuoni akatembelea, akaona sehemu ambako yeye alikaa miaka 47 iliyopita akiwa mpigania uhuru. Alikuja kutembelea akafurahishwa na sehemu hapa ilipo na akaahidi na yeye atasaidia. Siku hiyo alitoa dola 10,000, lakini alipokwenda akatuma dola 50,000. Kwa hiyo tayari dola 60,000 za Kimarekani tumezipata kutoka kwa Rais Mnangagwa wa Zimbabwe. Kwa hawa mabalozi wawili tuliona tuwaalike kwa umuhimu huo. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi tunachokitarajia hasa kwa ujio wao huu, kwanza ni kujenga urafiki wa chuo hichi na nchi zao kwa kihistoria ilivyokuwa nyuma, lakini pia tunachokitarajia kingine pia ni wao kutuboreshea chuo chetu. Kama ambavyo mmeona tuna changamoto nyingi hapa. Mabweni tunayo mengi, madarasa yapo, lakini yako kwenye hali ambazo sio nzuri, yanatakiwa kuboreshwa. Lakini tunaandaa pia maabara ya wanyama ya kufanyia majaribio kwa wanafunzi wetu. Bado haijakamilika vizuri, vifaa vinahitajika pale. Lakini pia wanafunzi watakuwa kama wanachuo wana mahitaji mengi pia. Wafanyakazi wana mahitaji mengi. Kimiundombinu pia mmeona chuo chetu kilivyo. Bado kwa kweli kuitwa kama chuo hivi kinahitaji changamoto hizo nyingi ziweze kushughulikiwa. Kwa hiyo tumemleta balozi wa China, ametembelea, amefurahishwa kwanza kuona sehemu ambayo kwa kweli ni ya kihistoria. Lakini na mabalozi wengine walivyoona na wenyewe, kwa sababu waliwahi kuja, wameendelea kukiri kwamba historia ya hapa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sisi tunachokitegemea kutoka kwao ni wao sasa kutuboreshea chuo chetu kwa njia mbalimbali watakazoona. Lakini pia balozi wa China amekubali jambo la ile kufanya mabadilisho ya kimasomo kwa wanachuo hapa na wafanyakazi wa hapa, kuwa na zile program za kubadilishana. Amekubaliana na hilo, amesema tumuone tuweze kuliongea vizuri. Lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru, ye pia mipango alionayo katika chuo hichi pia kama chama na kama mtendaji mkuu ni chama hiki pamoja na utaalamu wa kilimo huu unaotolewa, lakini chuo hiki pia kiunganishwe na vyuo vyetu vya kisiasa. Chuo cha Kibaha kinapojengwa pale, tuna chuo kingine kinaitwa Tunguu kiko Zanzibar, lakini pia tuna chuo kingine Ihemi kipo Iringa. Vile vyuo vyote viunganishwe na chuo hichi pia pamoja na masomo haya ya kitaalamu kwa maana ya kilimo na mifugo, lakini pia kisiasa pia masomo yao yanatolewa. Kwa hiyo iwe ni kambi pia au ni chuo pia, ni taasisi itakayounganishwa na taasisi zingine hizo, kwa maana ni chuo cha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tufundishe pia sera zetu, itikadi yetu. Mwanachuo akitoka hapa anafanya kazi ya utaalamu wake pia, lakini pia anakuwa anaijua nchi vizuri kwa maana ya kisiasa hivi.